Mkandarasi Xiamen Ongoing Construction Group kutoka nchini China ameanza kazi rasmi kutekeleza mradi wa ujenzi wa bandari ya Karema.
Mradi huu ni wa miezi 24, unahusisha ujenzi wa gati wenye urefu wa mita 150 au ujenzi wa eneo la kuegeshea meli, ujenzi wa ukingo za kuzuia mawimbi au tunaita breakwaters, magara ya kuhifadhia mizigo, eneo la abiria, jengo la generator house, fence, pamoja ndani ya eneo la ujenzi kutakuwa kuna njia za reli. Reli ya kutoka Mpanda mpaka Karema itaunganishwa moja kwa moja na bandari ya Karema.
Meneja wa bandari ndani ya Ziwa Tanganyika Pasivo Salama anasema mradi wa ujenzi wa bandari ni wa kimkakati ndani ya Ziwa Tanganyika.
Tumekisia kuhudumia zaidi ya tani 300,000 kwa mwaka kwa kuanzia. Lakini ukienda kwenye trend ya miaka 5 ijayo na mazingira ya ukuaji, tunategemea bandari mbili za Dar es Salaam na Tanga, ukuaji wake utakuwa na impact huku na hasa kwenye uchumi wa Kongo. Kwa hiyo tunatarajia kutokana na reli kama itakuwa imekamilika, ukiacha barabara, maana ni kwamba tunaweza tukaenda kwenye tani 500,000 mpaka milioni, zaidi ya milioni 1.
Mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya usimamizi wa bandari nchini TPA Mhandisi Deusdedith Kakoko anasema Oktoba 24 mwaka 2021 mradi utakamilika.
Kwa maana ya bandari zote zilizo kwenye Ziwa Tanganyika ambazo nyingine bado zinajengwa, zilizokamilika ni kama 7, lakini tuna bandari karibu 20. Kwa mwaka hadi sasa anafanya wastani wa tani 200,000 kwa zote. Kwa sasa anapozungumzia 300,000, na maana huyu ni giant ukiweka na Kigoma kama itakuwa imefika wakati ule. Kwa hiyo ni picha pia.
Mwenyekiti wa kamati ya kudumu ya bunge ya miundombinu Selemani Moshi Kakoso ameuomba uongozi wa TPA kukamilisha mradi kwa wakati.
Mradi huu Mheshimiwa Rais anauangalia kwa jicho la karibu sana, na tuna mategemeo si muda mrefu baada ya hatua za awali Rais atakuja kuweka jiwe la msingi hapa.